Kadhaa sasa imepita tangu kutokea kwa mafuriko mkoani Lindi. Mafuriko yaliyosababisha hasara ya kukosa makazi, kupotea kwa mazao yaliyokwisha pandwa na wananchi na hata kusababisha vifo. Baada ya athari hizo, wadau mbalimbali walijitokeza kutoa misaada, lakini kilio kikubwa cha waathirika wa mafuriko kilikuwa ni mbegu za muda mfupi ili wajinusuru kuwa tegemezi kwa muda mrefu. Na hatimaye leo kilio chao kimesikika baada ya wadau wa maendeleo kutoka benki ya CRDB kutoa kilo 4,000 za mbegu za mahindi ambazo zimekabidhiwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi kwa ajili ya waathirika wa mafuriko.
Tunaamini kwamba tunachokitoa leo ni mtaji ambao pia sio tutawasaidia kupata chakula, lakini utawakomboa hawa kuwa na zao ambalo wanaweza kauza.
Mbegu hizo zinatajwa kurudisha tumaini jipya kwa wananchi waliopoteza mazao yao, kwani kwa sasa watapanda mbegu hizo kwa ajili ya chakula na hata biashara pia. Lakini hata hivyo bado zinahitajika kutokana na idadi kubwa ya wananchi walioathirika.
Sababu baada ya hapo lazima maisha yaendelee. Watu hawezi kupewa tu misaada kila siku kila siku, wanataka warudi walime, wakishalima wapate mazao, maisha yaendelee.
Naomba niwahakikishie wote kwamba mbegu itafika kwa walengwa, na kwa bahati nzuri mabonde yale yale ambayo ndio yalikuwa na mafuriko ndio mabonde yale yale ambayo sasa yanafaa kwa kilimo cha muda cha mazao haya ya muda mfupi.
Mwaka 2020 ni mwaka ambao hautasahaulika kwa wakazi wa wilaya ya Lindi na Kilwa, hasa katika kijiji cha Njinjo. Hii ni baada ya kuathiriwa zaidi na mvua ambazo zilinyesha katika mkoa wa Lindi na kusababisha zaidi ya kaya 4,000 kukosa makazi. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.